Yes, and welcome to Dr. Mlelwa's lecture again. Now, today we are here, we are going to discuss about this chapter. Sorry. Yes. Sasa leo tuko kwenye kitu fulani very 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 simple, never seen in logic. Kwenye logic tumesoma vitu simple, lakini today tunaenda kusoma kitu very very simple, inaitwa electrical networks. Very very simple. Tushaisoma vitu simple kwenye logic, but today this is a very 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 simple. Yaani logic ni uji. Ukisoma hivi kwenda kusolve maswali kama ninavyokuelekeza hapa, ukimaliza solve maswali, awe next ni kuingia unanyosha mikono tu. Ni uhakika wewe kufika chuo. Sisi Dr. Mlelwa's lecture, we are the leader in higher education. Sisi ndo watabe kwenye hii advanced education. Sisi ukisoma kwetu chuo lazima. Sisi ukitaka kufika chuo soma kwetu. Topic yoyote ile ya physics, ya mathematics, biology, chemistry, wewe soma kwetu. Sisi tunakufundisha techniques ambazo lazima ukifika kule NECTA kwenye chumba cha mtihani hiyo mwezi wa tano hapo, basi wewe ni kuyanyosha tu maswali. Sasa naona naongea sana, ni kuyanyosha tu maswali. Huko kwenye hii topic kuna vitu kinaitwa and, alafu kuna kitu kinaitwa or. Hivi tu anapokuambia and anaongelea kitu ambacho kiko ni series. Hapo anapokuambia or not. Hapa nime interchange material. Afu leo ubao wangu bwana unanipiga vita sio kidogo. Network imekata tena. Oh no network. That's why tunawaambia mlipie, kwa sababu si unaona vitu kama hivyo network zinasumbua hapo. Kwa sababu gharama kinshoti tunatumia ni kubwa sana. Tukisema end, oh sorry. Nikisema end, maana end naongelea vitu ambavyo viko in series. Kama nilivyosema mara ya kwanza. Alafu nikisema OR gate, I not OR gate tena. Nishazoea sana kwenye electronics kule. Sasa kidogo nilikuwa addicted sana na electronics. Nikisema O nasema in parallel. Unaposema vitu viko ni O, viko ni parallel manake. Maana hiki au kile, and huyu and huyu wanafuatana, ni and wanafuatana. Shika hivyo, and wanafuatana. O yani huyu au yule, yani switch E au ile. Yani ziko tofauti. Huyu au huyu, this is O. O inaweka vitu in series yani. Sasa inaweka vitu in parallel. In parallel. So ni series. Parallel. Ukishajua tu hicho wewe ushamaliza kusoma hii topic. Unaweza kaishia hapa alafu ukaendelea kusoma maswali mengine. Sasa kwa mfano anasemeje? P O Q. We say this is O. O. Napoongelea O nasema ongelea hichi kitu. Napoongelea and naongelea hichi kitu. Kwa hichi sasa hapa nimeweka kwa dash, acha chini hapa. Sema teacher, mbona hicho kidash kuna siku tulijifunzaga kilikuwa kinamaanisha kitu kingine. Na mimi sitaki nikuchanganye na kitoa. Haya. P O Q. Sasa simple tu, unachora circuit zikiwa parallel vyovyote utakavyoweza. Lakini lazima uonyeshe kwenye kitu kama kitu kiko ni parallel, maana yake kuna sijaweka gap hapo. Unaweka hivi. Hichi kitu ndio kiko ni parallel. Kwa hiyo utaleta huko ni P afu kutasema huko ni Q. Hiyo unakuwa tu umeshaisha hapo, mtu anakuja kusahihisha na kupa max 2. Sasa si unaona anakupa P and Q. Sasa wewe hii si ndio inakuwa imeshaisha hii. Unachora tu hivi. Series switch. Ya huku tunatumia switch tu, sio kaanza kumcholea ma resistor yako ni series. Utakosa ndugu yangu. P Q. Huko namcholea hivi. Kumuongezea tu mbwembwe na uzuri wa circuit.
Kwamba uko na terminal huko. Kwa hiyo akishaona tu hivi anakupa max 2 na kwa imeisha. Kwa mfano chora P and Q O R. Simple, fuata mabano. Yaani kwenye huku hesabu ni kufuata mabano, brackets first. Mabano yanasemeje? P and Q. Yaani uchukue P inagoma kwa ndu. Kompyuta naye. P and Q kwa maana uchukue switch ya kwanza ziwe ni series and Q. Kwa hiyo sasa ni switch P, ni switch Q. Sasa hii kiswitch hiki chote hiki kiweke kiwe ni parallel na R. Kwa utasoma hiki kiswitch kote kiko parallel na R. Yaani hiki kitu chote hiki hicho unachokiona hiki chote hiki kiko parallel na R. Kwa hiyo ndio hichi hapa juu chote kiko parallel na network inakata jamani, mlipie vipindi. Si unaona hapo? Mlipie vipindi jamani. Hey. Ngoja tusubirie bwana. Jamani mlipie vipindi kwa sababu si unaona network hizo zinakata hapo, tunawaandalia vipindi kwa jinsi tunavyowapenda. Kwa hiyo hii network chote hiki cha juu kiko parallel na R. Kwa hiyo hii ndo ni very simple tu hivyo. Kwa mfano tufanyeje sasa hizi? Tufanye hivi. Tuseme P awe O R and Q awe anamuimplies P. Hasa kwa mfano kama ile uwezo ukachora direct. Simple ya kuchora ya implies hamna. Kwa hiyo cha kufanya utasimplify kwanza ndo ukachore. P O R and negation of Q, negation switch inageuka chini hivi, ndio nataka nikuonyeshe hiyo concept. O P. Simple tu kuchora. Nachora in simple way like that. Jamani mlipie, unaona network zinavyotusumbua hapa. Kwa hapa mmelipia vipindi hivi. Naomba kwa sasa nacholea jamani kwa huku pembeni. Muangalie vizuri na muwe makini. Itakuwa ni P O R, P O R. Hiki ndio kipindi cha mwisho. Kwa kama unahitaji vipindi vingine ambavyo hujaviona itabidi ulipie jamani. Si unaona matatizo ya network kama haya. Kwa ni P O R, P O P, P na R kwanza wako ni parallel. P sorry. Kumbe nagoma kwa ndusa hizo. Turu. Itabidi tuchore tena. Kwa hapo kuna switch moja na switch nyingine iko juu, nyingine iko chini ya mwenzake. Hichi kitu ni kitu kimoja hichi. Kuweka hizi symbol, kufanya hiki maana umeshachora hiki hapa. Kwa lazima uchore kimoja kimoja, P huku juu R. Sasa hichi kitu chote hiki hapa, kipande hiki na hiki, maana viko tofauti. Kwa hiki na hiki, hichi kipande na hiki viko in series, sababu hapa kuna and hii hapa, hii ndio hii hapa. Viko in series hivi. Kwa hiyo maana huyu negation of Q sasa ndio nikucholee, maana kuna switch inaangalia hivi chini. Hiyo ndio negation. Usichore switch zingine zikaangalia chini. Chini switch ambayo negation inaangalia chini huko. Alafu iko ni parallel, sababu ni O hiyo iko ni parallel na P. Alafu unaweka huko hivyo. Unaweka hivi vidude huko. Unaweka vidude huko. Kwa hiyo huko ni negation, unamwandikia kabisa hapo kwamba hii ni negation of Q, hii chini hapa ni P. Kwa hiyo hii sasa kuna maswali mengine anakupa mchoro afu anakuambia peleka kwenye symbolic. Kwa hiyo ukutana na mchoro usi unajua kwamba huyu na huyu wako kiwa ni parallel ni O, kwa tusema ni P O R. Alafu kutana na hichi kwa sababu hiki na hiki kwa ni series. Kwa hiyo ili kukunganisha hiki na hiki unabidi utumie ni series, tunatumia nini? And ambao ni nini? Ni hii hapa conjunction. Kwa tutaweka conjunction, tunachukua hii branch ya pili ambayo ni negation of Q alafu O P. Kwa hiyo ni hivi tu. Kwa hii ndio running network ni simple simple simple, ni hivi tu unakuwa umemaliza. Na hapo mtu akifika tena anakusahihisha hapo anakupa max 3. Sababu hapa tu kule max za kumwaga mwaga. Kwa hiyo ni very simple tu like that.
Na mpaka hapo unaingia kwenye mtihani, unajua pale swala la logic mimi nimeshachukua marks zangu 15, 16, 17, 20. Basi unakuwa una uhakika wewe zako za kufika zako MUST au UDIT au UDSM popote au whatever NIT, kokote ambako utataka uende. Kwa hiyo mpaka hapo jamani, tunakuwa tuna cha ziada na nikutakia na wakati mwema, na logic inakuwa imeishia hapa, na mwendelezo wa topic nyingine bado unaendelea. Kwa hiyo ukihitaji topic nyingine utalipia kwa cost bei rahisi tu kulingana na topic ambazo unazihitaji. Zaidi ya hayo, kuna group letu lililoko Telegram na wanafunzi zaidi ya 1000, na linki ziko kwenye description hapo. Usinitafute jamani kwanza kuniomba linki, endapo utashindwa kuzipata kwenye description, shuka hapo chini hapo, scroll hivi video juu, alafu kuna sehemu kuandikia show more au onyesha zaidi kama umeweka lugha ya Kiswahili. Bonyeza hapo, kuna maelezo tumeyaweka. Soma hayo maelezo, kuna sehemu tumeelezea kwamba kuna magrupu yetu ya O level, ya advance tumeyaweka hapo. Kwa hiyo ukisoma hapo utakutana na link, hiyo link ndio ibonyeze. Hakikisha kwanza kabisa una Telegram. Kama unataka kulipia pia vipindi ili upate vipindi vizuri zaidi, na hakikisha uwe na Telegram. Basi zaidi ya hayo, nenda kwenye group, tafuta kitabu kimeandikwa Mayombya. Jinsi ya kupata vitabu nishaelezea. Usije kwanza kuniomba tena mimi vitabu jamani, nina kazi nyingi, wanafunzi hauko mmoja, wanafunzi mko wengi. Ukishindwa kabisa naomba nitafute. Lakini maelezo yote huwa tunajaribu kuweka kwenye mfumo wa video. Kwa hiyo tukiweka video yote hakikisha unaifuatilia. Nimeshatoa video kwa jinsi ya kuangalia material kwenye top group la Dr. Mlelwa. Kule kuna mavitabu zaidi ya 1000, yani hapo mengi mule, mavitabu, mamitihani, manotes. Kwa hiyo sasa uje kuniomba mimi notes, maana yake niende nikakutafutie tena. Huyu mwanafunzi ukiniomba kama wewe 10 kidogo nakuwa nimetingwa. Basi mpaka hapa nakuwa sina cha ziada, nikutakie uwe na wakati mwema na ufuatiliaji mzuri kabisa wa Dr. Mlelwa's Lecture. Thank you for watching, na karibu uenroll topic yoyote ambayo unahitaji. Hii topic yenyewe sijaweka vipande vyote online. Kwa ukihitaji vipande vingine itabidi ulipie hii topic, bei rahisi kabisa tu hii. Utanitafuta shilingi 5,000, 10,000, unanitumia.